Linapatikana katika kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Ukifika pale wewe weka tu pozi, usubirie uhudumiwe, wala usihangaike. Fungua kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Ukifika sema amina. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza nitasoma. Naomba uwe makini, maana nitakuwa na muda mchache tu, nisije nikakuacha tupu. Katika kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza, neno la Bwana linasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto wangu na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli haijui, watu wangu hawafikiri. Mstari wa 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Fungu la 5. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na michubuko na vidonda vinavyotoka usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Mstari wa 7. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yangu, nayo ni ukiwa, kama kwamba imeangamizwa na wageni. Mstari wa 8. Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipelu katika shamba la matango, kama mji uliohusuliwa. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungelikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio msikie habari ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami nisifurahi damu ya ng'ombe wala ya wana-kondoo wala ya mbuzi waume. Fungu la 12. Mjapo kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyuya zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba na chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato. Kuita makutano siwezi, kuita makutano siyawezi maovu haya na makutano ya ibada. Fungu la 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa na nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo ni yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Na mwaomba maombi mengi, sitasikia. Mkiona yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 16. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kichwa cha Bwana kimenena haya. Bwana asifiwe. Hebu tuombe tena. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, ruhusu ibada hii iwe machoni pako. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatumwa na Mungu katika kabila la Yuda. Isaya anatoa unabii katika kipindi ambacho taifa la Yuda liko katika changamoto ya uasi. Bwana asifiwe. Na leo nataka niwaambie, tusipoelezana habari za Mungu tukafichana fichana, hatuwezi kuiona mbingu. Haleluya. Nabii anatumwa na ujumbe mzito. Mungu anamwagiza aende kwenye kabila la Yuda, kwenye taifa la Israeli, kwa sababu tu wale watu wa Israeli walionekana hawafanyi kile ambacho Mungu alichowaelekeza. Hata leo watu wamo ndani ya kanisa hawataki kabisa. Wakiambiwa habari ya kufanya kitu wanasema hawa wazee wa kanisa hawa, matangazo yamezidi sana. Lakini nataka niwaambie na niwatie moyo mchana wa leo, Mungu ana makusudi na sisi. Haleluya. Kuna watu wamelala, wengine walitamani wafike kwenye ibada lakini hawakufika. Kuna watu ambao wanatamani wasimame tu hata angalau sekunde moja aseme neno, lakini hawezi kufanyaje? Kusimama. Sasa kabila la Yuda linaonekana kutenda vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na ndio maana ukisoma lile fungu la 13 anasema, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Wao walikuwa wanaonekana wanatoa sadaka, wanajiamini, wanajua sadaka zao zimekubalika mbele za Mungu. Lakini Mungu anamwagiza Isaya, anaenda kuambia hata zile sadaka mnazotoa ni ubatili, hazina maana yoyote. Na ndio maana watu mkiambiwa kutoa mchango mpaka uvutwe vutwe. Lakini mtu aliyemfahamu Mungu muda mrefu, ukishasema bana kuna jambo moja, kuna jambo hili tunataka tulifanye, wala hawezi kuuliza hata swali. Sasa nataka niwaeleze kitu kidogo hapa kwamba wakati mwingine mjumbe anaweza akabeba ujumbe mzito, lakini si yeye, ni kwa sababu ametumwa. Ametumwa na Bwana Isaya, na Bwana sio kwamba anapenda kubeba habari nzito sana. Mungu hakuna jambo lisilowezekana kwa nani? Tumeimba hapa wimbo. Wewe kama ukiona kukaa ndani ya kanisa unapoteza muda, wapo watu wanalitafuta kanisa. Ndiyo maana unaona leo mahubiri ya satellite, effort zinafanyika, mahubiri ya nyumba kwa nyumba, wainjilisti wanapeleka vitabu. Wapo watu wanalitafuta nini? Kanisa. Unajua tumekuwa na mazoea kanisani. Mtu unamuuliza anakuambia mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiadventista, mimi Biblia ninaijua, utanieleza nini? Lesoni nimesoma, vitabu vya roho ya unabii nimesoma, si pambano kuu nimesoma, kesha la asubuhi nilikuwa nasoma. Hivyo havitakusaidia. Bwana asifiwe. Unatakiwa uwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Haviwezi kukusaidia, vitakusaidia tu endapo moyo wako utakuwa umeukabidhi kwa Mungu. Leo hii kuna watu wako ndani ya kanisa wanasoma Biblia kama gazeti tu. Ukimuuliza hata hiyo sura umesoma umeelewa nini, hajui. Lakini anakuambia anasoma nini? Biblia. Bwana asifiwe. Na nataka niwaeleze waimbaji. Waimbaji, Bwana akiwapa wimbo wa kuimba, imbeni kwa maana nyinyi ni wajumbe. Wala usije ukasimama hapa kuimba ukajua wewe sauti yako usipoimba mambo yataharibika. Mungu anawainua watu kutoka chini wanakuja kufanya kazi yake na hawezi kuamini. Bwana asifiwe. Mimi nazo shuhuda nyingi. Kuna watu tu hata kusoma Biblia walikuwa hawawezi, leo ni wainjilisti na wanasoma. Kwa hiyo sisi ni wajumbe. Isaya anatumwa na Mungu kwenda kwenye taifa la Yuda, kwenda kwenye taifa la Israeli.
Ni kwa sababu tu wale watu baada ya hapo Mungu anawaona hawafanyi vitu vilivyo sahihi. Hata sisi wazee wa kanisa, sisi hatujachaguliwa tu. Hata mimi kipindi nachaguliwa sikuwepo nyumbani, nilikuwa kibaruani. Lakini siku nachaguliwa nilimwambia yule bwana aliyenipigia simu, nikamwambia subiria kwanza nijifikirie. Nikamwambia utanitafuta kesho saa 4, na yule bwana alikuwa ni mwaminifu sana. Ilipofika saa 4 kamili akanipigia simu. Sasa nitupe jibu sasa huko. Nikamwambia utanitafuta saa 2 usiku. Ilipofika saa 2 usiku akanipigia simu. Kwa hiyo kila ambacho Mungu anasema tukiseme, kila ambacho Mungu anataka tukitende, tutakitenda, na kila ambacho kinatakiwa kusemwa tutakifanyaje? Tutakisema. Wala sisi hatuwezi kukubali mtu tu akapita njia zingine tu akapotea. Sisi tutasema na tutanao. Isaya, kitabu hiki nakipenda sana. Isaya ametumwa katika sura ya kwanza ile, ukisoma hapo tuliposoma, anaeleza mambo makuu matano, pamoja na kwamba hayo mambo tunaweza tusiangalie yote. Jambo la kwanza, Isaya anatumwa madai ya Mungu. Mungu ana madai yake. Wazee wa kanisa wakitumwa na Mungu wasikilize. Wainjilisti wakitumwa na Mungu wasikilize. Waimbaji wakiimba kwa ujumbe ambao umekusudiwa kuimbwa ni wajumbe wa Mungu, mwasikilize. Sio tu wewe kila kitu wewe, yani wewe ukisimama mtu huyu hapana bwana, ana mafungu mengi mno. Wapendwa, tutachoma moto na tumo ndani ya kanisa. Jambo la pili, Isaya anaambiwa na Mungu ya kwamba hawa watoto wameniasi, nenda kawaeleze. Kawaeleze. Na hata leo tunahubiriwa, tunaambiwa tuache dhambi, tuache uongo, tuache usengenyaji, tuache kila kitu ambacho tunakiona Mungu sio makusudi ya Mungu kukitenda katika ulimwengu huu. Lakini jambo lingine, ukisoma mstari wa 3 wa kitabu hicho cha Isaya, anasema kama ng'ombe anaweza kujua kibanda au mchungaji wake au bwana wake, kama punda anajua kibanda chake, kama punda, wanyama hawa wanajua, lakini watu wa Mungu wa Israeli hawakujua. Mifano inatolewa mpaka ya wanyama kwenye Biblia. Yaani wanyama wanaelewa kuliko wanadamu. Nataka kuambieni watu wa Mungu, katika sabato ya leo, katika sabato ya leo, wakati ulimwengu unavyopiga hatua kutafuta maendeleo, wakati ulimwengu umepoteza dira kabisa. Wale mlioko kule kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri mnaona vitu vinavyofanyika. Wakati ulimwengu unapiga hatua kutafuta maendeleo, na wakati ulimwengu unaikazana kwenda mbele, mchana wa leo wapendwa, nataka niwaeleze habari njema. Ndiyo wakati wetu wa kuinua macho yetu na kumtazama Mungu wa mbinguni. Haleluya. Wala tusianze tu kuwa tunalaumiana laumiana kwenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kama wanyama wanajua wachungaji wao, kama wanyama wanajua bwana wao, kama punda anajua kibanda chake, je, habari gani kwetu sisi? Je, tunamuelewa Mungu wa mbinguni? Tunamuelewa au tupo tupo tu? Nataka niwaambie ya kwamba madai ya Bwana, madai ya Mungu, Bwana anataka tumfahamu. Ulimwenguni leo watu wanatafuta kufahamu watu Mbalimbali. Yaani mtu unamkuta pale nyumbani ana kile king'amuzi cha Azam kile kilishaunganishwa na ile redio ya Kiadventista, hawezi hata kuhangaika kuangalia mahubiri, yeye anaangalia season. Hawezi hata kuangalia tu kwamba nyimbo, kuna vipindi vinaimbwa pale vya kwaya na nini, hawezi, yeye anaangalia wale wakina nani. Simwaseme kwamba hamwangalie wakina Diamond wale, hamwangalii nyumbani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unakuta kuna simu ya mshiriki hakunamo hata hubiri moja, ameweka maigizo. Unamtafuta Mungu wewe? Lakini siku ya Sabato ikifika kama leo, mtu anakuja amekaa vizuri, kama ni nywele zimewekwa vizuri, kama ni gauni linafika mpaka huku chini. Wale Wasukuma wale wanasema mshingongwa. Haleluya. Mnapofahamu kwenye shingongwa? Kwa Kiswahili si unaisemaje mzee Msilanga? Inaitwaje kwa Kiswahili? Si tulichelewa kuja mjini jamani, tulikuja wakubwa. Na zile shule za kijijini si mnajua? Ukiongea Kisukuma unapewa kijiti au unapewa lihirizi unatembea nalo mpaka jioni. Na ukisikia mtu anaongea na unampa. Unakuwa umevua ule mzigo. Kwa hiyo mjini si tulikuja. Sasa tafasiri ya kile ambacho nachokisema ni kile ambacho kinashika huu mguu, hiki cha hapa chini hiki. Kwa Kiswahili kinaitwaje? Kifundo. Bwana asifiwe. Iandike hiyo. Naweza nisiwe mimi tu kwamba nilikuwa sijui, lakini tumo wengi. Gauni limevaliwa mpaka kwenye kifundo. Nataka niwaambie katika Sabato ya leo, Bwana na afanye kitu kwetu ili tumjue. Nataka niwaambie, ukimjua Mungu kwani huwa kuna amani. Huwa kuna nini? Siku moja nimekutana na mtu mmoja anaenda kanisani asubuhi, anaimba, ameshika kitabu chake cha nyimbo, akabeba na Biblia yake, anaimba ule wimbo, nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda. Alafu kuna mlevi nyuma anamfuata na yeye anaimba ule, alafu amelewa. Yule bwana alipomsikia yule mlevi akageuka nyuma akasema, wewe mbingu gani za kubeba mlevi? Halafu ana sigara mdomoni. Ni afadhali tu hata ungeimba nakaza mwendo mbinguni kila siku nashuka chini. Huwezi kwenda mbinguni una sigara mdomoni. Huwezi kwenda mbinguni wewe ni mwongo. Huwezi kwenda mbinguni unakula zaka na sadaka. Huwezi kwenda mbinguni unategea kwenye kazi ya Mungu. Mbingu za nani zitakubeba? Bwana asifiwe. Ngojeni niwaambie watu wa Mungu. Kila siku tunatangaza Jumapili, jamani, tuje tutengeneze jengo letu pale, tufukie vifusi. Kanisa la Bukaga lenye washiriki 400 tulikutana pale, tulikuwa kama sikosei 10, tulikuwa tufiki hapo kuja kufukia vifusi humo, vilikuwa vimechimbwa. Halafu mtu anasema ninakwenda wapi? Huendi. Haleluya. Mimi nakwambia huendi mpaka ufanye matengenezo. Na ndio maana unaona katika kitabu cha Isaya, Isaya anaagizwa na Mungu, wao watu nenda kawaambie watuelewe. Siku itakapofika wasije wakaanza kupiga kelele, hatukusikia, hatukusoma, hatukuona. Sasa peleka huu ujumbe ukawaeleze. Na mtumishi wa Mungu Isaya ni mwaminifu, anafika anawaeleza, anagusa mpaka kwenye matoleo yao. Watu ambao walikuwa wanatoa zaka na sadaka wakijua ya kwamba wao wamekamilika, anawaambia ni ubatili. Bwana asifiwe. Sasa ujumbe mwingine wa Isaya.
Ujumbe mwingine wa Isaya. Isaya anawaambia hali halisi, anawaambia hivi ya kwamba kwa hakika nyie ni waovu, kwa hakika hamfai, kwa hakika hamueleweki, kwa hakika hamsomeki. Bwana asifiwe. Isaya anakaza maneno, anawaeleza hali halisi. Hata leo kuna Waadventista wa Sabato wamo humu hawasomeki, hajui anakoenda. Yeye anajua tu Jumamosi ni Sabato, anakuja kanisani. Akishabeba Biblia yake Jumamosi, kama ni kwenye lesoni pale, akichangia fungu, akifunika Biblia ile Jumamosi jioni mpaka tena Jumamosi asubuhi hapo kwenye lesoni. Haleluya. Na ndio maana tusipoelezana ukweli, watu wa Mungu, hatuwezi kufika sehemu. Wakati mwingine tusiposema ukweli tunaweza tukadaiwa. Mtu anaweza akapotea, damu ile unadaiwa. Je, nilikupa nafasi ya kusimama kuhubiri siku fulani katika kanisa lako, uliwaeleza? Watu wa Mungu, natakiwa tusomeke. Nataka tufanyeje? Tusomeke. Siku moja mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda pale mjini. Mzee mmoja akaja na gari yake. Ilikuwa mwaka 2004. Akaja na gari yake. Sasa alipofika kwenye ile njia panda ya kwenda Bugando pale Nata, hii nyingine imeshuka Uhuru, hii nyingine imenyosha. Mzee akawa anapiga indicator ya kwenda Bugando, lakini huko anafanya nini? Wale bodaboda wakamwambia, mzee, hausomeki, unakwenda wapi? Tuelekeze vizuri. Kwa hiyo hata sisi tusije tukaonekana watu ambao tumo ndani ya kanisa lakini hatufanyi nini? Hatusomeki. Natakiwa tusomeke. Bwana asifiwe. Someka tu. Na ukianza kusomeka hata jamii inakutambua. Kuna wakati mdogo wangu alisingiziwa kule kijijini, ni shemasi, kwamba wameenda wamebomoa shuleni wakaiba vitabu kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Mimi nilipopigiwa simu, mimi pale nyumbani ni kijana mkubwa. Kwa hiyo shida inapotokea inabidi nifanye nini? Nijulishwe au niende. Sasa mimi nilipopigiwa simu ni mdogo wangu watatu kunifuata. Nikawaambia kama amefanya na huwa anaenda kanisani mtaona. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anafanyaje? Anataka kufunue. Lakini kama hajafanya, Mungu yuko pamoja naye. Sasa mimi nikaonekana kwa mama kama nina majibu ya kikatili. Akasema wanataka kukamatwa wapelekwe kituoni. Akasema kama ni mcha Mungu hawezi kufanya nini? Sasa sikiliza watu wa Mungu, unasomekaje? Je, wewe mama unasomeka? Kijana unasomeka? Baba unasomeka? Taratibu za kule kijijini huwa wanaitisha kwanza nzengo, wanapiga filimbi ile, wanakaa. Kuna mti mmoja kule kwetu unaitwa ng'ongwa. Sasa siwezi kujua kwa Kiswahili, maana nimeshawaambia nilikuja mjini mkubwa, tafasiri ya vile vitu vingine vinanichenga. Haleluya. Kwa hiyo kikapigwa filimbi, mama usiku kucha ananipigia sema njoo. Nikasema mimi siji. Kama ameiba, hata kama nikija mimi nitamsaidia nini? Acha Mungu atashughulika. Wakapelekwa, walikuwa vijana 6. Wakapelekwa, wakafika, wakawekwa sehemu. Wakawa wanaitwa mmoja mmoja, wanahojiwa. Nzengo imekaa kubwa kama hii nzengo ya Bukaga yote. Anajieleza anatoka, anajieleza anatoka, mpaka wakaisha wote. Baadaye wakaletwa wote, wakasimamishwa. Mwenyekiti wa kijiji alikuwepo, mabalozi walikuwepo, lakini hata mtendaji alikuwa ameitwa. Kwa hiyo kilichofanyika pale, mtendaji akawa anashika mmoja mmoja, Anawauliza, jamani, huyu vipi? Yuko sahihi? Kama hayuko sahihi, nyosheni mikono. Kama yuko sahihi, msinyoshe nini? Hii nilikuwa nasimuliwa na watu sasa. Mdogo wangu alikuwa ni mtu wa tano. Wale wanne, wa kwanza.